Amkeni Wakongomani na Mwafrika yoyote ambaye umepata nafasi ya kuja kuishi hapa Marekani. Ukishafika hapa Marekani baada ya miaka 5 utakuwa na access ya kuomba uraia wa kuwa Marekani, yani ya kuwa citizen wa Marekani. Tuziangalie faida za kuwa mwananchi wa Marekani au kuomba hicho kitambulisho. Faida ya kwanza ni kuwa na uwezo wa kumuita rafiki, ndugu, kaka, dada, mama, mke, mme, mtu yoyote yule ambaye upo naye karibu na unataka uje uishi naye hapa Marekani, huo uwezo utakuwa nao. Faida ya pili ambayo utaipata, utakuwa na uhuru wa kusafiri popote unapotaka kusafiri. Kama ni Kongo utaenda na una uwezo wa kukaa hapo Kongo kwa muda ambao unaotaka. Ni wewe sasa, ukipenda ukae Kongo miaka 10 ni wewe, ukipenda ukae Tanzania miaka 20 ni wewe. Hakuna mtu ambaye atakayekusumbua kwa sababu uhuru wa kuishi sehemu yoyote unao, na hakuna mtu ambaye atakupigia simu kwa nini umekaa hivi na hivi. Ni wewe na pesa zako, utakaa pale utakapoona mimi nataka kurudi, utarudi. Faida ya tatu ambayo utaenda kuifaidi wewe mwananchi, utakuwa na nafasi ya kupata msaada kutoka ambassador. Yaani utakuwa na nafasi ya kupata msaada ikiwa umepatwa na tatizo sehemu ambayo umesafiri. Tuseme kwa mfano umeenda Afrika alafu kuna kitu kimekutokea, umeshikwa na polisi, umefanya kosa gani, lazima kitu hicho kikitokea lazima upate assistance ambao watafuatilia, waangalie, je, upo kwenye makosa au kama upo kwenye makosa wakutetee, kwa sababu wewe ni mwananchi wa nchi ambayo ina nguvu. Faida nyingine ambayo utakuwa nayo, hautorudishwa Afrika kwa makosa haya madogo madogo au kwa makosa ambayo watu wengi ambao sio wananchi wanarudishwa makwao kutokana na nini? Na sheria za hapa Marekani. Na faida nyingine kabisa ya mwisho ni kuwa na haki ya kupewa kazi sehemu yoyote. Yaani utapata kazi yoyote ambayo unayotaka bila kubaguliwa, kwa sababu haki unayo na unaweza ukapewa misaada ya serikali bila shida yoyote, kwa sababu wewe sio mkimbizi, wewe ni mwananchi. Kwa hiyo kuna benefit ambazo utakuwa unapata kwa kuwa wewe ni mwananchi. Na swala la kuongezwa mishahara makazini, wakishajua wewe ni mwananchi utakuwa unaongezwa pesa, kwa sababu wananchi huwa wanapata hela nyingi kuzidi wahamiaji. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa ndani ya elimu ya kuwa mwananchi wa Marekani. Usisahau kusubscribe chaneli hii.